Aliyoenda kuandaa Bwana Yesu, hapo ni makao ya walio washindi. Malango yake ni lulu, barabara zake dhahabu, Mwana-Kondoo nuru yake yaangaza. Yerusalemu ni mji mtakatifu aliyoenda kuandaa Bwana Yesu, hapo ni makao ya walio washindi. Malango yake ni lulu, barabara zake dhahabu, Mwana-Kondoo nuru yake yaangaza. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko. Katika mji huo wa Yerusalemu tutasahau masumbufu ya dunia. Yesu atafuta machozi kwa washindi. Tutamsifu Mwokozi milele hata milele. Wanaheri wale watakaoingia katika mji huo wa Yerusalemu. Tutasahau masumbufu ya dunia. Yesu atafuta machozi kwa washindi. Tutamsifu Mwokozi milele hata milele. Wanaheri wale watakaoingia. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko. Lini utakuja Bwana, utuchukue mbinguni, tukayaone mazuri uliyokwisha andaa. Hakuna shida wala maombolezo tukifika huko.
Kwa inatoka ni imani yangu kwamba umebarikiwa kwa nyimbo nzuri walizokuwa wanazitoa. Na kipindi kifuatacho mbele yetu sasa ni kipindi cha maombi. Ninapenda kuwakaribisha watu watatu kwa ajili ya maombi, na ni imani yangu kwamba mhubiri atakapofika tutakuwa na somo zuri la leo ambalo pia tunaendelea kurejea madhabahuni pa Bwana tukiwa na familia zetu. Bwana awabariki.
Amen.
Yako.
Endelea kutulinda na kutulisha hususan wiki hii kama masomo haya ya madhabahuni. Tusimame na tupate kuomba kwa ajili ya muda wetu. Yeye Charles tuongoze kwa sala.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru umekuwa nasi ndani ya usiku mzima mpaka masaa ya asubuhi tumekuja mbele zako. Tunahitaji kujifunza neno lako. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu akawe mfundishaji, yale tutakayojifunza Bwana yakatusaidia katika maisha yetu. Tunaomba hayo machache kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Mithali 23 fungu la 22 kama na Biblia. Tusome hilo fungu. Mithali 22.
Inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Leo nina somo linalosema wazazi wazee. Tunahitaji tukae kwa makini sisi kama wasafiri tena Waadventista wa Sabato. Hili jambo ni zito sana, na katika kipindi hiki hasa tunamoishi, msikilize baba yako aliyekuzaa na mama yako akiwa mzee. Tunahitaji kuongelea wazazi wazee. Unapokuwa na baba yako anapofikia umri wa kuwa mzee, palipo huwa kuna changamoto tangu wale wanaomlea kama watoto, wakati mwingine na yeye huyo kwenye umri huo, na hasa uzee wa miaka 70 na kwenda mbele, hasa uzee ambao unamweka kwenye mfumo wa kutojiweza katika maisha yake kujisaidia. Hapa mwandishi anasema wanapofikia huo umri, hawa watu wanaoitwa wazazi wetu wanahitaji msaada kutoka kwa watoto wao ambao wamewazaa, wakawalea, wakawapa haki zote za maisha. Kwa hiyo kijana au mtoto unapokuwa umezaliwa na baba yako na mama yako, basi wanapofikia kiwango cha kuwa wazee, sasa wanahitaji wewe urudishe zile fadhila alizofanya kwako kama mtoto wakati ungali mtoto. Na mara nyingi hapa leo kuna tatizo. Tatizo linakujaje? Kwamba leo wanadamu wengi, vijana wengi, watoto wetu wengi hawawathamini wazazi wao. Hili lipo, mmekwisha liona hata ninyi. Na hapa sasa mwandishi anasema hapo ndipo tunapoanza kupata matatizo ya maisha. Wazazi kama wazazi, bado hata watu ambao wasio na dini wao wanasema kwamba mzazi ni Mungu wako wa mbinguni, ni Mungu wako wa duniani. Mzigo ya ulimwengu. Ni Mungu wako wa duniani. Ngoja tuelezane hivi. Mwanadamu huyu alipoumbwa na Mungu, alipotoka mikononi mwa Mungu, ule Utatu Mtakatifu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, walifurahi sana. Walifurahi sana kuona mwanadamu anatoka mikononi mwa Mungu, amefinyangwa kwa udongo. Mungu akafurahi. Wewe na mimi tulipozaliwa, wazazi wetu walifurahi sana kumwona mtoto wa kike au wa kiume anazaliwa kwao ndani ya familia. Na leo mpaka hivi bado wanafurahi. Wanafurahi na kwa namna fulani wengine walikuwa wakishangilia, wakitafuta chakula au mboga nzuri, mama huyu aliyezaa ale vizuri, anapewa nafasi, na nyakati nyingine huwa afanyi kazi kwa muda mrefu. Acha sasa hivi mtu akizaa tu vizuri, wengine ndani ya wiki 2-3 wanajiwika kabisa, wanakwenda majini mwaroni, wanaweka hapa kabisa dumu la maji, mara kusenya mara. Zamani zile wakati bado ukoo au familia Au tuseme Mungu bado alikuwa na watu karibu, walikuwa wakithamini sana hao watu. Wanaishi muda mrefu, mwezi mwezi na zaidi, ndipo anaingia kwenye mmoja wa kufanya shughuli. Sikiliza, anasema wajibu ulio juu ya watoto ni kuwaheshimu wazazi wao. Huu muda ni wa muda wote wa maisha. Ikiwa wazazi ni dhaifu na wazee, upendo na umakini wa watoto unapaswa kutolewa kulingana na hitaji la baba na mama. Tena anasema kwa ubora, kwa uthabiti, watoto wanapaswa kutengeneza mwelekeo wao wa kutenda, hata kama utahitaji kujinyima, hata kama unahitaji kujinyima, jinyime, umsaidie mzazi kama baba yako muumbaji wa duniani, ili kila wazo la wasiwasi na matatizo liweze kuondolewa katika akili za wazazi. Ndiyo, tunakuwa na mawazo tukiwa wazee. Watoto, asubuhi ya leo mlioko hapa, sikilizeni somo hili ni lenu. Na wewe hata kama uko hapa, wewe ni mkubwa kabisa, umekwisha kuwa na umri wa miaka 70, alafu baba yako bado yupo, bado wewe ni mtoto. Usifikiri kwamba anazungumzia wale watoto vijana, wewe ni mradi tu ukiwa na mzee anahitaji. Alafu leo kuna laana, wapendwa ndugu zangu, wazazi mnaoniona na mimi na ambaye ninawaona, tuna matatizo. Labda tuombe Mungu kwa dhati, tulie. Leo watu tuna matatizo. Ni kwenye ulimwengu wa utandawazi, watu wanasoma hawaridhiki na saba tu. Hata sisi wazazi hatuwezi tukaridhika na mtoto tu amemaliza saba. Tunajitahidi angalau turefushe kidogo masomo yao, wafikie form 4, wawe na kaia ka kutazama mbele na ka kujua vitu fulani. Mpaka hizo juhudi zote, wakati mwingine watoto wanatufanya tunawaza, anapokwenda kupata tu, acha bana. Wakati mwingine kwenye kuoa, naenda kuoa kule mbali, lakini haijawa tatizo. Mtoto wangu akiwa Msundai Ogoro, sawa, wamekubaliana, lakini tatizo linakujaje? Zamani zile wazazi walipokuwa wakishauri vizuri, bado walikuwa na mvuto wa sauti kwa watoto na upendo wa karibu na watoto wanawasikiliza. Walikuwa wanawachagulia hata makabila ya kuoa. Mimi kama ni Mjita Mwigamba kutoka Majita, wananiambia kwamba makabila ambayo huenda tunaendana nayo kwa ukaribu kwa namna fulani, tunataka ufanye hivi na hivi na hivi, uoe kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani, lakini hili kabila acha. Enzi hizo sasa, siku hizi watoto wengi wamekuwa kama Samson, kisa cha Samson na Delila. Haiwezekani. Haya, unamuacha anapooa haijawa dhambi, lakini sasa mzee huyu leo wengi wanasoma tu visa vya Samson na Delila, eti Delila alimgeuza. Ni kweli kabisa aligeuzwa, lakini leo vijana wetu wengi pia wamekwisha fanyaje? Wamegeuzwa. Leo wengi wamegeuzwa pia. Baba anabaki hapo analia, wakati mwingine mzazi ukweli kabisa anajaribu kukaa duniani kana kwamba hakuzaa, na wakati huo kabisa amezaa. Wasomi wapo, wafugaji wanao wapo, wanaolima wapo, na wengine wanajaliwa, lakini maisha ya huyo mzee ukimwona inamuumia. Ndoa nyingi za leo vijana wetu wengi hazikubarikiwa kwa sababu ya kuwatelekeza wazazi. Mibaraka mingi leo watoto wetu hawana baadhi kwa sababu ya kuwatelekeza wazazi. Hilo lipo na liko wazi, na leo tunaliona katika mifano ya maisha ya watoto wetu. Lakini mwandishi anasema kwamba wazazi hao wanapokuwa wazee lazima tuwaangalie, halafu wakati mwingine tuwe wafadhili wao maishani. Wajibu wetu wa wazazi, wajibu wetu kwa wazazi haukomi kamwe. Anaweka kituo kikubwa. Upendo wetu kwao na wao kwetu haupimwi kwa miaka au umbali, na wajibu wetu hauwezi kamwe wekwa kando. Maneno hayo ni mazito. Hebu watoto wa siku hizi wakumbuke kwa makini kwamba Kwa vyovyote wazazi wazee wanayo furaha na faraja kidogo tu. Ni nini kinachoweza kuleta huzuni kubwa katika mioyo yao kuliko kutelekezwa dhahiri kwa upande wa watoto wao? Ni dhambi kubwa. Ni dhambi gani inayoweza kuwa mbaya zaidi kwa watoto kuliko kuleta huzuni kwa baba au mama aliyezeeka asiyejiweza? Anasema baada ya watoto kukua hadi miaka ya kupevuka, baadhi yao wanafikiri kuwa wajibu wao unafanywa kwa kutoa makao kwa wazazi wao. Wanafikiri hivi, huku wakiwapa chakula na makao, hawawapi upendo au huruma. Katika uzee wa wazazi wao, wakati wanatamani sana kuonesha upendo wao na huruma, watoto bila huruma wanawanyima usikivu wazazi hao. Hakuna wakati ambapo watoto wanapaswa kuzuia heshima na upendo kwa baba na mama yao. Wakati wazazi bado wanaishi, inawapasa kuwa ni furaha ya watoto kuwaheshimu baba na mama kwa dhati na kuwastahi. Wanapaswa kuleta furaha yote na uchangamfu wanaoweza kutoa katika maisha ya wazazi wazee. Wazee ndio wanabariki sana. Wanapokuwa wazee wanabariki. Mzee Yakobo alikuwa pia ni miongoni mwa watu waliowabariki kijana wake. Kwa mzee sana, Yusuf kijana wa mwisho alimpenda. Yusuf alimpenda, ndio maana wakati anapelekwa kule utumwani alikuwa na huzuni. Alimkumbuka sana baba yao kwa mama tanga na mbali sana na baba yao. Lakini baadaye kwa sababu alikuwa na mafundisho nyumbani na alikuwa anapendana, huwezi kuwa na mafundisho na mtoto wako nyumbani bila upendo katikati hapo. Haiwezekani kabisa kabisa kabisa. Nasema kukosa shukrani kwa wazazi. Je, inawezekana kwamba watoto wanaweza kuwa wakavu kwa madai ya baba na mama kiasi kwamba hawataondoa kwa hiari sababu zote za huzuni zilizopo katika uwezo wao, wakiwaangalia kwa uangalifu na kujitoa kusichochoka? Je, inawezekana kwamba hawataona kuwa ni furaha kuzifanya siku za mwisho za wazazi wao kuwa siku zilizo bora? Inawezekanaje mwana au binti kuwa tayari kumwacha baba au mama mikononi mwa wageni ili wamtunze? Hata kama mama angekuwa si muumini nguvu, hata kama mama na baba wasingekuwa waumini, ni mwenye kusumbua, haingemwacha mtoto huru kutoka katika wajibu ambao Mungu ameweka juu mtoto huru kutoka nimerudia, haingemwacha mtoto huru kutoka katika wajibu ambao Mungu amewaweka juu yake kumtunza mzazi wake. Mzazi wa aina yoyote anastahili kutunzwa, awe Mkristo awe ni mpagani asiyekuwa na dini. Mzazi ni mzazi. Ni kweli. Mzazi mzazi. Jua hapa nikiongea mengi, kinachohitajika sisi tumepewa tayari mzazi. Wengine huwa tunakosea, wanasema tumepewa mzigo. Mzazi awe mzigo, viazi ndani ya gunia ujitwike. Mzazi ni mzazi. Tena niwaambie, tungefurahia wazazi. Acha hata Mungu akiruhusu mzazi akijaribiwa, acha. Tena ninyi mlioolewa, kuna wazazi wa aina nyingi zaidi ya moja, lakini leo anazungumzia mzazi aliyezaa. Kuna wazazi wengine upande wa wake zetu tunaowaoa kwenu, ninyi na wakamwana wenu na mama mkwe zenu, hao siku hizi hawapatani watu kama hao, lakini tumepewa angalizo humu kwamba hao watu pia ni wazazi wetu, tuwatunze. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja ameoa kule sehemu za Majita, nasema anataka kwenda kujenga nyumba kwenu, kumjengea baba mkwe wake, lakini kwao huyo na kijana kwenu kwa huyo kijana Yule baba ana watoto nane, watoto wanane, wengine wameolewa. Mmoja miongoni akapata taarifa akasema, unaenda kufanya hilo kwa sababu gani? Na huku kuna mashemeji zako wana hela, wanafanya nini? Akasema mimi hilo silijui, ninalojua ni shida ya baba mkwe aliyoipata na amekwisha sambaza kwa wakulima, na mimi ni miongoni mwa wakulima, nataka kwenda kufanya. Mimi nikamwambia Bwana akubariki sana, nenda ufanye hivyo ili uzidi kula pale mbuzi licha ya kuku. Na huyo lazima ataila tu. Ukweli. Leo watu tuko hapa ni Wakristo, lakini wengine tuna tabia za ukorofi. Hatuwatunzi wazazi. Unajua ninyi mna bahati. Mlio na wazazi mna bahati. Yaani hakuna anayefariji kama baba na mama mzazi. Hakuna. Yaani ndio maana ukienda mpaka yeye anadiriki kutaka kukaa, hasa wako Ikulu, kutaka kukaa hapo kwenye kigoda. Wewe mwanani, karibu, karibu mwanangu, karibu. Habari za siku nyingi. Mama, wakati mwingine mnacheka cheka hivyo, furaha inakuja hata kama mnakula michembe pale nyumbani. Ile namna tu unavyomwangalia na kumsalimu, wengine wanabusu, hiyo tu inaleta faraja kwa Wakwekuru. Na hao Wakwekuru wa miaka 80 70 na kitu hawa ndio wana maneno mengi, hawa ndio wana hadithi, wana namna ya tunaita watoto kutongerwa, kuwasia maneno mazuri, eh? Hata kama anaelekea kufa na kuambia, unajua mwanangu, zamani tulikuwa hivi na hivi. Mwingine anakuambia huyu ndiye baba yako, hata kama nini, hata kama akiwa na udhaifu. Wazazi Mamura abebusi. Sasa leo watu wanalia. Mimi nimalize kisa alafu nifunge, tuendelee na mimi. Mimi sina wazazi, walishapita, lakini ngoja niwaambie, hakuna mtu mzuri duniani kama mzazi. Duniani hapa Mungu anasema huyu ndiye Mungu wako duniani. Wakati amekuzaa na huyo mama ambaye ni mke wake, walikufinyanga ukatoka mikononi mwa wazazi siku aliyozaa huyo mama, wakafurahi mpaka na majirani wakaja, wengine wakaleta na madaso, wengine wanakuwa wanakubariki subayo undi sijui mambo mengi. Wakati huo unasubiri mchuzi wa kuku, alafu huyo mtoto unayemshughulikia huyo, baadaye shetani aje amchukua, alafu afanye mambo mengi. Kijana mmoja aliyebarikiwa akasoma ndani ya familia yao, akawa ni mtumishi wa serikali. Visa vingi mnavielewa, tokeo mabaya ya wazazi kwa watoto kwa wazazi. Siku moja baba huyo akaamua kwenda kwa kumtembelea huyu mtoto. Alipokwenda kumtembelea, alipofika, wengine wao wanawakataa, wananya mwanaka ande manene kugenyi, sijui tu ofu sijui ngurona kama hivi. Haya, akaenda bana, akafika akamtembelea, baba, karibu. Haya, hayo mambo yaliendelea vizuri kama mnavyojua, heshima ipo kabisa hapo. Siku alipotaka kurudi, baba akasema, mwanangu, unajua najiandaa kama kuna uwezekano kesho niende. Sema nikuja kusalimu angalau vutapo siku ende kesho kutwa. Alikubali, mwanani nangu ila kuto niende mimi chini kwenda kunana mkenda kuna nani. Haya, akakubali. Sasa alipokubali, akaa karara vizuri tu. Huyu mtoto akaandaa bahasha. Kuna watoto wengine kichaa jamani. Kaandaa bahasha. Kaweka noti. Noti alizoweka, aliweka noti zingine ambazo sio za Tanzania, hata zingecheki, hata zingeenda kuzibadili kwenye taifa lingine zisingepata hela. Kumbe kwa juu hapa akaweka noti. Noti nyekundu tu wanaita suluhu Simbazi. Akaweka. Ndani kuna makaratasi mengine tu yamefanya hata bahasha tuna. Baba akafanyaje? Akatunza mama. Alipokwenda nyumbani kwake, alipofika mama akamkaribisha vizuri, akapokea, akaanza pole na safari, nimeshapoa, Mungu amenibariki, nimerudi kama kawaida. Walipomaliza kula usiku sasa, wanapokwenda kulala, baba mtu anatoa shukurani. Sasa ndipo anampa mama salamu nyingi, acha zile za nje wakati amefika hapo nyumbani kwake. Mtoto wetu kwa kweli anatusalimu, mkamwana ni mzima, wajukuu wapo, kwa kweli nilifurahi. Walinikaribisha vizuri, nilijisikia kwamba kuzaa ndiko huko. Na ametupatia mzigo mzuri, mke wangu. Sasa mzigo, mbona ukuja na mzigo mkubwa huo unaosema ulikuwa ni mzigo mwepesi kwa mfukoni? Katoa ile bahasha. Sema yeye.
Mama akaipokea vizuri, basi akasema yamkini ni fedha. Akasema wewe unasema yamkini, hii ni fedha. Sasa unafikiri mbuzi hajawahi kufa? Mama akafurahi. Kuja kutoa hela sasa wahesabu, huenda mama alikupa kwa ajili ya kipando ni nini, utanunua kanga. Wakakuta hela ziko huku na huku mbili tu hizo noti katikati hapa bana, hata usije cheka wala furahi, labda ungeomboleza. Mzazi alichukua jukumu baya. Mzazi alichukua jukumu baya, aliinama akasema, hivi kweli huyu ni mimi na wewe tulimzaa? Sababu gani zimefikia kufanya hivi na kufanyia hivi? Asubuhi mimi nimefuatilia vitu, hata hili jua mnaloliona kiubinadamu, ili wanaloliabudu tangu historia zamani huko. Mimi nimefuatilia vitu vingine, nimevisoma soma kwenye historia, ingawa sijawa mwanahistoria sana. Nimefuatilia, nimesoma, hawa Wajita wamenipa elimu ya Kijita kila kabila. Sasa hili jua asubuhi hii mashariki ina vitu vingi duniani kihistoria. Baba asubuhi hajala kitu, akasema nikafanya kitu. Katoka pale asubuhi, akaenda kwenye lango lake, kwenye mji wake, akafanya vitu kama Wajita wanavyofanyaga. Akatazama huku soka yenu kwenye mashariki, huku inakotoka jua. Hiyo ibada ya jua, ukisoma historia za mtu mmoja Nimrod na nini, unajua ni namna gani jua hili ni jua. Acha kuliona linatupatia mwanga na afya na kila kitu, lina misiro yake hapo. Akatamka maneno akionyesha uso wake huko mashariki. Mwishoni akasema, kama ni mimi niliyemzaa huyo kijana, basi hivi na hivi na hivi. Baada ya siku 4-5, lori ikaja nyumbani, wakafikiri wanakuwa watu wengi wa gari. Sasa huyo aliporomoshwa, wakamwachisha kazi, wakaleta na vitu vyake bila nauli, vimejaa. Mwanaume akaletwa nyumbani. Baada ya siku chache, nafikiri alikuwa mkokozi. Baada ya siku chache, visa vipo duniani vyenye kuhuzunisha. Watoto hawa, ingawa kijana anafurahi sana, anasema kijana ulioko hapa Mwadventista Msabato, tunza baba, mheshimu mama, mheshimu, mheshimu. Wakamwana mnaopigana na mama mko zenu eti ndio mtindo wa kisasa, mgendero rwana. Siku utakapopigwa ngumi ile inayoitwa katamate, ngumi ya kukupiga kwenye sikio au kwenye jicho ukasikia kwamba nimepigwa, hapo ndipo utajua kwamba mama mkwe si mtu wa kudakia na kumkombatia na kumpiga na kumfyokea. Asubuhi ya leo Mungu atubariki kwa maneno haya, sio mageni kwetu. Mungu ametubariki kwa juma hili, ameamua kutuhakikishia kwamba wazazi wanatakiwa kupewa heshima, wazazi wazee. Kuna wengine wanafikia mahali mpaka wao kazi zao kubwa nyumbani ni kucheza na wajukuu na kuhadithia, wako hapo tu hivyo mpaka wamediriki, shetani amediriki kuleta mambo mazito. Leo wanawake hawa wazee abandi ababirikirwa bati masaka kichaka, wengine ni madiaba, lakini bado hamjajua madiaba hayo yanajaza maji mengi, yana faida kuliko kuwa kadumu. Afadhali wewe diaba. Haya, mnasema sisi tumekuwa vichaka, nilitindisa. Unajua kichaka, hata ndege walioumbwa na Mungu wanapumzika mule, wanafika tu wanafurahi. Kichaka kinaweza kabisa kikamfanya mwanamke hata licha ya mmoja hata watatu hata wanne, wakasenya mule kuni, wakapata kuni nyingi. Kichaka hicho mtadharau. Mnasema maneno mengine mnatunga kwa sababu ni shetani, hamjajua hata faida ya vichaka. Vichaka hivyo hivyo, humo ndimo watu walipokuwa wakienda, hata hapa Majita wanaenda kushengera, kufanya ibada zao kwa Mungu wao. Kichaka japo ni mfano ambao uko kinyume na kile tunachojifunza, lakini asubuhi ya leo Mungu anapotubariki, tuende tufanye mwelekeo ambao kwa kweli ni mabadiliko na matengenezo. Tuwatunze wazazi wetu ambao bado tuna nini? Tuna wazazi, tuwatunze. Hakuna sababu ya mkamwana Mwadventista kabisa kufokiana na baba mkwe wake, hakuna sababu, hakuna. Tena wakati huu unakuja hapa kabisa Alhamisi mmepigana na baba mkwe, wewe ni mkuu wa shule Sabato, unasema jamani, sasa tusimame na wimbo namba 80 85, salama tumepita. Wewe umepita salama?
Wakati umempiga baba mkwe mama mkwe, hata kupika ukumpikia, wewe sema salama tumepita. Sisi wengine tutapita salama, lakini wewe no. Mungu atubariki. Jamani, mwenye nyongeza, mwenye nyongeza katika somo letu la leo, waheshimu na kuwatunza wazazi. Wazazi wanaokubakizia hata mboga, hata viazi, ugali. Mwenye nyongeza mafuru na nyongeza au nongo kungu au una karama ya kuponderwa. Haya, mwenye nyongeza tunatubarikia sana mikutano yetu hii. Kwa kuna wengine hawacheki kama wewe. Mungu akubariki sana. Ndio ni kijana, nafikiri tufanye kwa kitu. Mwenye nyongeza yupo. Somo limeeleka vizuri, tunatakiwa tufanye wajibu wetu. Basi twende kwenye maombi za kanisa. Kama upo tuelekeze namna tunavyokwenda kuomba.
Wapendwa, habarini za asubuhi.
Ni nzuri wakati wote.
Bwana ni mwema. Basi kwa niaba ya mzee wa kanisa nishukuru kwa mahudhurio mazuri na kwamba tunaendelea kubarikiwa katika vipindi hivi vya kurejea madhabahuni. Tabia za kuwaheshimu na kuwatunza watu ambao tayari tuna mahusiano ya moja kwa moja nao pamoja na watu wengine ni tabia ambayo tunaporejea madhabahuni lazima tuwe nayo katika maisha yetu. Kwa hiyo baada ya miisho ya juma hili, ukitathmini maisha yako na maisha yangu kwamba nimeweza kufikia viwango vya kuwaheshimu watu wote. Somo la jana lilituambia mama wa kambo kuwaheshimu watu ambao hatuna mahusiano nao ya moja kwa moja. Kwa hiyo maisha yetu kama Wakristo na kama watu tunaomsubiri Bwana na Mwokozi wetu aje atuchukue tukaishi mbinguni, ni watu ambao tutapenda kuthamini na kuwajali na kuwapenda watu wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunabarikiwa sana katika vipindi hivi. Basi kwa niaba ya mzee wa kanisa niombe tu kwamba tuendelee kuomba juu ya ahadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuombe ahadi hii katika maisha yetu kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu atuwezeshe kuondoka kufanya kazi yake, ili kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu hata huduma zetu tutazifanya zikiwa na mtazamo wa Injili zaidi kuliko kutumia akili yetu wenyewe. Huduma zetu na maisha yetu kwa jumla tuombe ili tujazwe na Roho Mtakatifu. Kila changamoto tunayopitia katika maisha au huduma yoyote tunatamani kuifanya, hata ile tunayopanga kuifanya katika Sabato hii, basi tuifanye kwa mtazamo wa Injili zaidi.
Amen.
Iwe rahisi hata tukupokea huduma zozote tunazozipata katika maisha yetu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuzidi kuomba Mungu atuwezeshe kupata nafasi na fursa za kuwa pamoja naye. Maana shetani ni rahisi tu anaweza kutupatia nafasi ya kuja kama tunavyokuja, tunajaza kanisa kwa viwango hivi. Lakini namna gani tunapata nafasi za kukaa na Mungu, za kumuomba kama tunavyokuja kila siku Jumatano? Ni rahisi kuja tu na kuomba na kurudi, lakini tusiitumie kwa busara zaidi ile siku ya Jumatano katika maombi ya kina ya kuongea na Mungu wetu, tukamfanya yeye kuwa rafiki yetu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutaomba Mungu atupatie nafasi muhimu kama hiyo katika maisha yetu kila mara ya kuwa pamoja naye katika maombi. Lakini jambo la tatu, tutazidi kuomba kwa ili Mungu atuwezeshe kupata muda wa kusoma neno lake. Katika kila familia tununue vitabu, tununue makesha ya asubuhi tusome.
Tununue lesoni, tununue Biblia, tuwe na watu wengi sana au wenye uwezo wa kusoma, wote tuingie katika kusoma neno la Mungu kwa mpango kwa mwaka. Hayo ndiyo mambo matatu ambayo ningewashirikisha ili tuombe na kwamba tuendelee kugawanyika katika vikundi vidogo vidogo kiasi kwamba vya watu watatu, ili tuombe mambo, kila mmoja apate nafasi ya kuomba. Mungu atubariki tunapogawanyika. Tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya mambo hayo. Watu watatu watatu, kila mmoja atapata nafasi ya kuomba na kumwambia Mungu.